Nchini AWATA kimeiomba serikali kukipunguzia gharama za utoaji wa vifaa maalum vya mchezo huo vilivyotolewa kwa msaada kutoka Chama cha Mieleka Duniani ambavyo vimekwama bandarini kwa kushindwa kulipia kodi ya shilingi milioni 25. Kufuatia kukwama kwa vifaa hivyo, wachezaji wa mchezo huo walazimika kufanya mazoezi yao katika maeneo ambayo si rafiki wakati huu ambapo wanajiandaa na michuano ya taifa inayotaraji kufanyika mkoani Morogoro mwishoni mwa mwezi huu na ile ya Afrika Mashariki hapo mwakani. Eliakim Melkizedek ni katibu mkuu msaidizi wa AWATA. Yeye anaeleza juhudi mbalimbali zinazofanywa na chama hicho kwa kuomba misaada kwa wadau mbalimbali wa mchezo huo ili kufikia kodi hiyo ambayo imekuwa ikiongezeka kila siku.
Jitihada mbalimbali ikiwemo kuomba msaada serikalini kuweza kupata msamaha wa kodi, lakini jitihada hizo ni kama vile zimegonga mwamba. Kwa hivyo kama chama tunaendelea kuomba kutembeza bakuli kwa wadau mbalimbali angalau tuweze kupata hizo fedha ili tuweze kuikomboa hiyo mati ambayo tumeletewa kama ni msaada kutoka Umoja wa Wanamieleka Duniani ambao sisi AWATA au Tanzania ni mwanachama wake. Hali ilikuwa ni milioni 14 zingetosha wakati uwanja ulipofika mwezi Mei 17 mwaka huu. Hadi sasa kulingana na charges zingine gharama za kuweka kuweza uwanja kukaa pale kwa muda mrefu, sasa zimeweza kufikia milioni 25.
Mdau wa mchezo wa masumbwi nchini Juma Ndambile amewasili jijini Dar es Salaam hii leo baada ya kushiriki